So it was yesterday, it was yesterday. Kila mtu sasa amejua kitu naenda kuongea. Kila mtu amejua. Mova, ilikuwa jana saa ngapi uliona premiere that Director Jay is missing? Huwezi enda kutafuta mtu kama hujasainiwa. You see?
Hujasainiwa. Of which venye umeongea ndo mimi pia nimefikiria. Kitu ilifanya si tu relax guys ni tulisema tunaweza ingilia kitu isha sendiwa already kwa askari.
Yes, kama senior pia alitoka akaenda peke yake after amepigiwa simu. Si alitoka tu peke yake? After amepigiwa, by the way alitoka usiku peke yake akaenda sio akafika Machakos huko hivyo.
Niliona hiyo live.
Unaona kama sasa ingekuwa hivyo angetupigia 1 or 2 to 3 people aseme by the mambo iko hivi kitotokea mtu fulani tokea juu yeye ndio unaona.
Eh.
So wewe huwezi tokea kwa kitu yenye haujatumwa.
Eh.
So kenye mimi naweza waambia, let's keep all of us fans of True KTV, fans of me, fans of Senior Dev, let's tushikane tuombe. Hata kama mnasema ma YouTubers wote washikane, kushikana si tatizo, lakini remember one thing, rafiki yako ndiye adui yako. Let me tell you, nyinyi mnaweza furahia mtu fulani akiwa pale kito kimbia uende, mtu fulani kimbia uende. Kumbe hata wengine pia wanajuana na hao watu. Yani it's like kuna makrachi maybe ziko. So anakuja, oh, wamesema kesho wanaenda kukutafuta mahali fulani bro.
Hiyo kitu ni ukweli.
Fanyeni fanyeni, wanaenda kumtafuta mahali fulani. So unaona it's like mnaona mipango zinaanza kuharibika juu no one to trust kwa hii dunia saizi, no one to trust.
Unajua
Hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kito Smart KE TV. Manze mimi nimesema thank you. Thank you, thank you, thank you. We appreciate. We love you. Yani tuko tu fiti na sisi tumesema asanteni sana kwa wale watu mumesimama na sisi at this time. Masaa tumeamuka na I think kila mtu anaona kila kitu kinaendelea. Hatuna mtu behind the camera. Mova ndiye ako hapa.
Ah, kwani corona iko?
Mova, unajua hii kidole iliumia. Sasa hii kidole unaona venye ilifura.
Ah.
Hii kidole iliumia. Unaona ilingana na zingine.
Baada hiyo imenona sana ama kunaona mtu anaanziangi, kunaona mtu anaanziangi kapati kadogo so imeanzia kwa kidole.
Na unaona ukisikia uchungu.
Eh.
Juu unafura. Okay, tumekuja hapa si kucheka lakini lazima tuongee kidogo kwa sababu we are in a festive season of Christmas. Na lazima watu waongeleshane na watu tuchekeshane kidogo. But that is not the matter of here. Na mi kitu kimenileta hapa ni kitu kimoja. Mova, umekuwa aje kwanza?
By then nimekuwa poa, but first nitaambia mafans wako, by the thank you for our fans, si mafans wako, wewe nyinyi ni mafans wetu. Thank you for supporting my director. By the way, venye mambo ilikuwa mbaya, channel yake ilikuwa imechukuliwa, but juu tu ya support yenyu mlisimama naye guys, sahii mambo iko poa, but ame relax kidogo, ikifika Januari nda at least akiona challenges zimetoka nda arudi kazi officially, juu sahii challenges ni mingi.
We try. Arudi kazi.
Akikaa kidogo akisema akue comfortable mara hii, akikaa kidogo akisema afanye hii mara hii inatokea, so unaona haiwezi kuwa comfortable, but tutawaelezea hapa nini tumekuja kwa kamera.
Mara hii, mara hiyo.
Tukiwa kwa kamera wawili mnajuanga kuna jambo.
So Mova, tuingie tu straight to the point.
Yeah. Eh.
Tusisumbue watu sana. Sisi tumekuwa kwa mambo ya Mpizi, tukafanya fanya mambo ya Mpizi, mambo ya Mpizi, mambo ya Mpizi. Na nyinyi pia nyinyi mliona. Mimi sijajaribu kuingia mahali popote ama niingilie any issue ama any story. Mimi ni Mpizi alitumwa na watu wake wakuja wanitafute. Na mimi pia mimi nilishow up. I think mliona mimi nilishow up by that. Si kwa ubaya, nilishow up. Na wakati mimi nilishow up, I think we support Mpizi mpaka penye yako. So it was yesterday, it was yesterday. Kila mtu sasa amejua kitu naenda kuongea. Kila mtu amejua. Mova, ilikuwa jana saa ngapi uliona premiere that Director Jay is missing?
Ilikuwa masaa ngapi? Siwezi kumbuka time.
Mimi ndo nilikupigia simu.
Wewe ndio ulinipigia simu ukisema Mofa, kuja tukutane.
Nikikwambia natoka tao. Nikakwambia wewe umeona kwa channel ya senior. Where is Jay? Jay is missing. Na from there I tried to call Senior Dave. Kwanza nilitangulia call Mofa.
Eh.
Nikamuuliza Mofa, kenye unaona? Ama kenye naona, kenye mimi naona wewe umeona ama wewe haujaona? Mofa akaniuliza nini? Nikamwambia hebu enda kwa channel ya Jay cause mimi nimeona that Jay is missing. So from there ndo mimi nikaambia Mofa nilikuwa natoka tao, nikaambia Mofa wacha nifanye aje? Nifike West tupatane. Nikakuja nikakwambia tupatanange pale Family Bank, si ndio?
Eh, Family Bank.
Tulipatananga pale Family Bank ndo tukajaribu kujua maybe what is going on. So I tried to call nini anaitwa saa 9 saa hivyo.
Nimekumbuka ilikuwa kitu masaa 9.
Ndio nilitoka tao hiyo masaa.
Eh, saa 9 saa 10. Eh.
So nika hiyo kwanza hiyo video ili premiere sio ni 3:30.
Juu video mimi sikuona.
So mimi nikauliza what is going on. So mimi I tried to call senior. Na hiyo masaa ya asubuhi tulikuwa tumeongea na senior kuhusu mambo ya Mpizi. So kufika hiyo masaa akapremiere vitu. So from there I have tried to communicate to senior but hapatikani vizuri.
Yani simu yake haipatikani even jana. So mi nikasikia Jay amefanyaje? Jay amego missing. So mimi pia sijajua, let me be open na niongee. Mi sijapokea any call juu simu ya Jay haingii. Senior ako busy with the call. Sasa ukimjaribu kumnini, tuliongea naye once na nitawaambia kenye tuliongea na yeye. So after tumeongea na yeye, I tried to call Bella, hakupatikana kwa simu. Yaani kuna watu nimejaribu call, nilikuja hadi kwa ofisi. So kuingia kwa ofisi, ofisi by the way ilikuwa imefungwa. Nikajiuliza kwani what is going on? So I tried to call senior, tukaongea na yeye akaniambia Kito, hiyo mambo iko venye umeona cause Jay is missing na hatujajua maybe nani ako nyuma ya haya mambo yote. But pia si tunajiuliza, si hatujapata full information, si ndio Mofa?
Yeah. Hatujapata full.
Mofa nataka pia uongee, usikuwe unanihoji.
Ndio maana nafikiria si tunakuhoji.
Yeah.
Off by the way, our fans.
Sisi hatujapata full information that Jay ako wapi, ako na nani wamemkidnap.
Yeah. So ndio pia mimi nilikuwa nataka niongee hivi. Sometimes ukikaa hata kama umekaa kwa nyumba, kitu ikifanyika nje huwezi jua without any update.
Huwezi jua.
So sometimes kitu ikifanyika it's like watu wanasema sisi venye tunakuanga sisi, it's like a family, si ni wewe, si ni Dave, iwe sijui akina Sama akina nani. So sometimes kitu ikifanyika guys, kama mtu haja ku update na hujajua ukuje uone online na amenyamazia hajakuambia. Si hata kama ni wewe utatulia kwanza useme unaweza ingilia kitu of which hujajua ni hujajua.
Aja, yeah. Yenye haujajua. Mofa umekuja kwa point mzuri Jozi, cause jana usiku nikiwa live, jana ilikuwa live. Hata nyinyi wenyewe mmeona kwa video ya senior yenye imetoka leo saa 5. Freddy amekuwa anaambia senior mbona asiambie, mbona hajaambia watu anaenda peke yake. By the way, I was on live jana usiku.
Yeah.
Nilikuona ukiwa live.
Nilikuona.
Nilikuwa tu kwa nyumba nikaona let me update people kulingana na mpizi venye hii mambo. Watu waliingia live yangu wakiniuliza, Kito, we uko live na senior ametoka peke yake ameenda kutafuta Jay. Pigia senior, but I try to call, hata mliona. I try to call nani senior but simu haikuwa ina go through. There's madam mmoja kutoka sijui aliniambia ako wapi. Ndio tulikuwa tunashinda kuongea na yeye akanitumia venye amekuwa anaongea na wale watu. Mimi simu yangu haikuwa inashikwa na senior cause kwenye alikuwa singeweza kumcall.
Yeah.
So watu wakasema Kito, mbona hamukuenda na yeye? Unajua there's some rules, protocols zenye huwa zina have zifuatwe. Kama mtu amepotea ama kuna vitu zimefanyika, wewe huwezi tu amuka unakimbia unaanza. There's protocols za kufuata. Kitu ya kwanza lazima wa report kwa polisi. So senior aliniambia hiyo alisimamia, he tried. But sasa the problem was that wewe hauwezi enda kutafuta mtu kama hujasainiwa. You see?
Hujasainiwa. Of which venye umeongea ndio mimi pia nimefikiria. Kitu ilifanya si tu relax guys ni tulisema tunaweza ingilia kitu isha sendiwa already kwa askari. Juu huwezi ingilia kitu yenye askari wanafuatilia, wanaweza shangaa how comes wameambia wafuatilie na wewe unajifanya mjanja unafuatilia na huku.
Yeah, sinye na yani pia sisi tuseme in short hatujajua tunaanzia wapi process.
Hatujui.
Juu kama senior pia alitoka akaenda peke yake after amepigiwa simu. Si alitoka tu peke yake. After amepigiwa, by the way alitoka usiku peke yake akaenda sio akafika Machakos huko hivyo.
Niliona hiyo live.
Unaona kama sasa ingekuwa hivyo angetupigia 1 or 2 to 3 people aseme by the mambo iko hivi, Kito tokea, mtu fulani tokea juu yeye ndio unaona. So wewe huwezi tokea kwa kitu yenye haujatumwa, mission yenye haujatumwa juu according to the rules si watu wote wanakuja kwa hiyo rules wanakuanga yani ni wazuri Mova. Umeijua hivyo?
Si watu wote. Ndio maana nimesema unaweza kuwa example, hii example inaingiana na kitu tunasema. Unaweza kuwa unaishi kwa plot Kito, huyo jirani yako mwenye anakaa mlango next, shida imemfanyikia ama ana kitu ya kukula, anataka kulala njaa. Huyo jirani asipokuambia utajua kweli?
Huwezi jua na mimi na huwezi jua.
Huwezi jua. Sasa ni lazima kuja kuambia ni hivi neighbor, nimekosa hiki na hiki, but si unisaidie hapa, nimegwama.
Aya. Nimekwama.
But akijifungia huko kwa nyumba utajua kitu inaendelea kweli?
Huwezi jua kitu inaendelea.
Huwezi jua.
So my people, kenye mimi nitajaribu kusema, sisi pia hatujajua, we are waiting for the report tuone tutaanzia hii mambo wapi, na kama tutakuwa tutaitwa na tutaambiwa tutakuwa included pale.
Yeah.
Cause mimi sasa kusema ukweli like sasa 2 weeks sijaionana na Jay.
Hadi mimi.
Mara ya mwisho tuliongea naye like 4 days ago kwa simu.
Yeah.
From there mimi sijaionana na Jay. Jay amekuwa kwa shughuli za senior, so sijaionana na yeye na sijui venye mambo yako. Bella nilijaribu kumcall, simu haikushikwa. Sikujua alikuwa wapi na hawaku call back. Senior Dave hakupatikana. So mimi siwezi tu Kito nitoke niende mahali penye sijajua ndaanzia wapi. You see, sijui penye ndaanzia kama ningejua.
Hujajua utaanzia wapi. Ndio maana sometimes Hizi kitu mi si tumekaa kwa industry kitu tunajua hizi mambo. Hii kitu ifanyikiage mtu mmoja, inaweza fanyika kesho kwangu, kesho kwako. So hii kitu ikwangi kitu ya kukimbilia ujifanye mjanja uamke na mbio zako, pia wewe utajipata kwa shida.
Ni ukweli.
Ndio maana kitu kama hii at least unaenda na step by step, ujue venye njia madirisha ziko, milango ziko, ndio uingie pale mahali unataka kuingia.
Kwa meza. Step,
Cause ukijifanya mjanja uingie na kichwa yako yote, utajipata sasa wewe ndio umeenda kwa shida kubwa kuliko yule mwenye ulikuwa unaenda kusaidia.
Umeenda haya. Wewe unaona Senior alitoka jana without anybody, without hata Freddy amemgombanisha.
Anybody.
Mbona anatoka anaenda peke yake hata hajainform Freddy, hajainform mtu yoyote? Na unaona kenye kilimhappenia? Si alishikwa hiyo jana usiku yenyewe, akashikwa na watu pale.
Alishikwa.
Sasa unaona unaweza enda mahali kama haujajipanga vizuri ama hujafanya kitu, ujipate wewe mwenyewe ndio uko kwa shida. So my people, please, msiseme Kito ulisaidiwa na Jay wakati ulikuwa hivi na hivi. Na okay, we are following the protocols. Mambo yatajipa tu.
Yatajibu. Ndio maana guys, my director, acha sasa niongee on behalf of Hama him.
Mambo yatajipa.
Amekuja hapa with the reason. Juu angekosa kurekodi video akae chini atulie, watu wangemchukulia vibaya, wangesema huyu jamaa kwani ako na roho gani haoni mwenzake ako kwa shida na at least ajumuiki. Si hivyo guys, ni mtu mwenye ametulia cause hadi ya kuambiwa pia mimi sijaambiwa, yani juu hatukai ati karibu karibu, ni ma distance tunakaga hivi, so ni wangemupdate angekuwa hata sahi hapa, but sasa pia at least ametulia, time atapata update ajue venye kunaenda, ndio at least ataingilia, cause hii kitu pia aliona tu online, si ati alipigiwa, so the more
Niliona venye tu venye nyinyi mliona. Yaani venye nyinyi mliona hiyo video kwa premiere that Jay is missing, ndio pia venye pia mimi niliona. Hakuna mtu alinipigia simu akaniambia Kito mambo iko hivi iko hivi iko hivi. Pia mimi niliona venye nyinyi mliona. So let's pray first thing. Ngoja tuombee Jay penye yako. Kama tumuombee penye yako, pia nyinyi penye huko mafani muendelee kuomba. Hizi report tutaanza kuzipata pole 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 na tutapata penye Jay yako. Si ni kweli?
Tutapata because sometimes guys, hii dunia sisi ukaa hii dunia wote ukifuatilia hii dunia ni kama tuko kwa nyumba moja.
Ni ukweli.
Kabila ndo different but sisi ni mtu tumeumbwa na mtu mmoja.
Mmoja.
So ni lazima tusaidiane. Utachukulia kitu ya mtu wako karibu na wewe, umeona mnatembea na jigonga, unacheka. Huwezi jua wewe utafika hapo mbele kukuaje, unaona?
Kwa aje ya.
So sometimes vitu zingine unaweza kuwa umetulia but mtu ajui kitu unafikiria, una plan. Maybe wewe ndo utasaidia sana kuliko wenye wameanza kumsaidia wa kwanza. But sometimes sasa ukikimbilia kitu venye nimesema, ujipata uko kwa shida guys.
Ni ukweli.
Ndio maana like juzi bro, tutarudi kidogo kwa story ya Mpizi. Like juzi watu walikuwa wana force Mpizi kusema alimlipa, of which watu hawakuelewa.
Mwenye alimulipa.
Mpizi huyo mtu ako na email yake, account yake. Alikuwa anataka akipata watu wamsupport watu wake huyo msee wakitrack huyu mtu ndio at least akipata account yake amweke wazi.
Amweke wapi?
Guys, pia sisi tuko hapa ready, tunataka tuone huyo mtu alifanya hiyo maneno. Juu huwezi jua ni nani, maybe kesho akufanyie wewe, afanye mimi, afanye mwingine.
So akamwova sasa ni kuuliza venye watu wanasema hii mambo iko, si ndio? So sasa hizi tutoke. Si unajua watu pia they are watching. Wenye wamekina maybe wenye wameshika J, they are watching ma YouTubers ni akina nani? Hawa ni akina wewe utoke Wewe utoke tu ujue mahali unaenda.
Wenye wanaingilia hii story ni akina nani?
Sasa ujipate kwa ile mess yenye wewe ungeweza kutoka. Of which hujaambiwa. So let's wait. People, let's wait tuone what will happen next from here. Ma updates zitaanza. Kama Freddy ameingilia na nimeona, we thank God Freddy now is on a mission. Pia amepigia nani Senior Dave, wakaongea na Senior Dave na akamwambia so is on a mission. So let's pray. Christmas inafika, tuombe Mungu maybe apatikane before Christmas.
By the way, this Christmas sometimes hii ni Christmas na ukienda kuvuka mwaka uende uingie mwaka ingine, lazima kukuwa na challenges. Sio ndio kitu najua. Na hizi challenges ndio maana sisi tunasema hatuendi mbio tuingilie kitu pia tatuweka kwa shida.
Ndio.
Upate unagwama 2024. Hiyo mtu tunataka tuvuke wote as a family, tujumuike as a family, tusimame wote as a family, hiyo tuvuke wote tuingie mwaka mwingine guys. Tukifika huko tusherehekee, tuseme at least Mungu alisimama na sisi tukavuka. Tunasaidia kitu tukijua tusaidie kitu kwa utaratibu, ama tungoje tuambiwe tusaidie kwa utaratibu, si eti tujifanye tuingie na kifua uende mahali udungwe na mshumari.
Ni ukweli. So kenye mimi naweza waambia, let's keep all of us fans of True K TV, fans of me, fans of Senior Dave, let's tushikane tuombe. Hata kama mnasema ma YouTubers wote washikane, kushikana si tatizo, lakini remember one thing, rafiki yako ndiye adui yako. Let me tell you, nyinyi mnaweza furahia mtu fulani akiwa pale Kito kimbia uende, mtu fulani kimbia uende. Kumbe hata wengine pia wanajuana na hawa watu. Yani it's like kuna makrach maybe ziko. So anakuja, oh, wamesema kesho wanaenda kukutafuta mahali fulani bro.
Hiyo kitu ni ukweli.
Fanyeni fanyeni, wanaenda kumtafuta mahali fulani. So unaona is like mnaona mipango zinaanza kuharibika juu no one to trust kwa hii dunia saizi, no one to trust.
Unajua unaongea fact, ndio maana venye umeongea nikafikiria. Unakumbuka story ya mtoto DCI venye alikuwa kimbele mbele
Mnakumbuka kimbelembele, oh nimekuja kusaidia sijui watu wote wote, kumbe amekuja kutusubaisha.
kutuingiza kwa shida.
You see? So si watu wote ati mkisema watu waende pale. So that is why wanasemanga hawatachagua watu wote, tuma YouTubers wote muone sasa watu wote wa loyalty test ama watu wote wa patanisho ama watu wote wa nini wamesimama hapo wamekuja kusaidia. There are specific people to be chosen. So ukichuziwa useme leo utaenda mission, na kuna wengine wanachuziwanga lakini hawaonekani kwa kamera.
Hawaonekani kwa kamera.
Unaona? Unaweza enda uone hiyo kamera venye iko hivyo, kuna watu wako huko nyuma kama watu 10 ama watu 5, lakini hawawezi onekana kulingana na rule ya hiyo mission. Do you understand? I think now mnanielewa, my people. So please, if an update will come, we really love Director Jay, we really love Senior Dave, and we know that you also really love us as Kito Smart KE TV. So please, mi nawaomba tuweke tu Director Jay kwa maombi, tuweke Senior Dave kwa maombi, and the people wale wote wako kwa hiyo mission tuwaombee. Na kama pia mimi ndahitajika nifike kwa hiyo mission, mtaniona. Mimi si juzi nimekuwa kwa ya nani? Kwa ya Mpizi na zingine. Najua Jay alinisaidia, but kama sijaapproviwa kuingia kwa hiyo ni sita, siwezi, cause naweza enda hapo ujipate mambo yenye iko. Si ya, okay, so yeah, kitu kama hiyo.
Si ya kawaida.
So I think mnanielewa.
Yeah, so guys, most of the time pia sisi hufurahia na mafans because ukifuatilia most of the ideas and suggestions huwa tunapata kwa comment section zenu. Ukituwekea pale chini comment useme pale mlisema hivi ibidi hivi ama pale mlisema hivi but inakuwa hivi. By the way, hiyo nayo ni ukweli. Most of the ideas, suggestions huwa tunatoa kwa comments za mafans. Like wewe ukiwa kwa uwanja ukitoa unacheza ball, huwezi jua unakosea wapi. But mwenye ako nje ana watch hiyo ball ukiwa kwa uwanja, yeye ndiye anajua huyu jamaa amekosea hapa, angefanya hivi.
Angefanya hivi na
So guys, kama tumeongea vibaya ama maybe na pia suggestions zenyu kwa comment pale zitatupea direction tujue mambo itakuwaje, because unaweza ingilia mambo ujipate kama hapo nyuma vile mambo ilikuwa tukahangaika tukahangaika, but Mungu ni nani, mambo ilikuwa sawa, ukakuwa sawa.
mambo itakuwa namna gani? So kenye tu mimi naweza sema sisi wote mafans wote, wacha tushikane, tuingie kwa maombi, tuingie kwa usaidizi. Hata pia ukipata information pia utu update, na kama uwezo itakuja ya mimi maybe kupata updates, nitakuwa na update kulingana venye mambo yatakuwa. Na tena kama itawezekana mimi maybe niambiwe Kito, join the team 1 2 3, I will be there. You see? But kwa sasa aki pia mimi sijajua what is going on. Pia mimi napiga tu simu kuuliza kunaendaje, kunaendaje, juu sija communicatiwa na mtu yoyote. But if I will get any information nitajua venye mambo yatakuwa, because so far niko namba ya Wambo, niko namba ya Senior Dave, niko namba ya director wa senior. Okay, mtu tu mwenye sina namba yake maybe ni Freddy, juu hata hatujai patana na yeye vizuri vizuri ile, lakini I will try my best on my side pia mimi kuwapea updates, hata kama maybe sitakubalika kuingia kwa mission ama itakuwaje, but I will be giving you updates. Na pia mimi kama nitapata in a different information with a different side, pia mimi nitajaribu kufika huko nione maybe what is going on. But for now, don't let us charge, don't let us maybe tuseme mambo iko namna gani ama iko aje, but what we have to do, pia sisi hatujajua anything.
Of which hatujui.
Hata nani amesema leo Freddy pia hajajua what is going on. I think mmewatch video ya Freddy from nani Senior Dave show, mmewatch, pia hajui. Hata ameuliza senior, mbona unatoka unaenda peke yako bila kuniinform? So venye tu Freddy hajainformiwa ama na watu wengine the same same, pia sisi hatujainformiwa. So pia sisi tuna watch tu venye kinaendelea.
Tuko kwa giza kama wao.
Senior ukipiga simu zake hazipatikani. So my people, mimi nitasema pole kama mimi kuna mtu amesema ilifaa niende na mimi sijaenda, aki mimi nitasema pole, but sijapata ile information kwa uzuri. Mofa.
Yo, so thank you guys. Guys, pray for us guys. Nyinyi ndo mnasimamanga na sisi guys. By the way, without your support tunaweza sema hakuna mahali tunaweza enda, hakuna mahali tunaweza fika. Ndio maana most of the time huwa tuna prefer mafans first. First fan akisema kitu ukose kufuata, atasema hakuna, hatuwezi saidiana na huyo mtu. But sometimes fan akicomment kitu pale kwa comment section ufuatilie uone huyu mtu at least amesema kitu inaweza nisaidia ama hii kitu inaweza nitoa kwa shida. At least huwa tunafuata. Ndio maana nasema bila nyinyi tunaweza jipata tuko kwa giza. Sometimes bila nyinyi hakuna penye tunaweza enda. Hiyo nayo ni ukweli.
Hiyo nayo ni ukweli Mofa.
Yeah, juu ni sisi venye tuko hapa na mtu anatuwatch. We are like a family. Unaona? Hata kama hujaiona mtu but ni kama dada yako, ni kama ndugu yako. Tunaishi kama kitu kimoja. Ndio maana nilisema hii dunia ni kama nyumba, tunaishi wote hapa. Tribe ndo different but si ni watu wa mtu mmoja.
Mtu mmoja.
So guys, tukimeet next time, mambo ikienda venye iko tutawaambia. Sasa next tukikuja tutawaambia venye kuko, venye kumefika hapa, at least tunaweza kuwa na glue. Si ndio bro?
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
So mimi naweza kuambia tu wewe, tuombe sisi wote, tushikane tuombe.
After kama tumeomba mambo yameenda vizuri, tuone Mungu naye atatupeleka na, yani tuone Mungu atatenda mambo yake namna gani. So if you are there and you are watching, and if you are there and you can support, tunasemanga just support for the comments. Mimi naambianga tu mtu support for the comments, utuelezee maybe tunaweza tumia njia gani, kwa sisi wote by the hatujazaliwa tukue wazuri. Mimi naweza kuwa hapa na Mova, kumbe Mova ananikula na mimi sijui, ama mimi nakula Mova na Mova hanijui, hajui. So inakuanga a matter of the trust between you with the person, you see. Na wanasemanga hata mimi kusema ukweli, sasa niko hapa na Mova kwa hapa, si ati mimi naweza amini Mova 100% na hiyo siwezi mficha, na pia hata asiniamini 100%. Yaani hapa hakuna kudanganyana, cause mimi siwezi jua kitu kiko ndani ya Mova. So hata tukienda hiyo mission tupepane tuende watu wote, huwezi jua the other person amekuja kufanya nini hapo kwa hiyo mission. Huwezi jua huyu mwingine amekuja kufanya nini. So that's why hawahitajingi watu wengi. Hawahitajingi watu wengi, maybe kuna mission zingine. Kama wamesema tu watu wawili na askari wawili, hata kuna maskari wengine pia wanakuanga hapo, but hawataki kuonekana kwa kamera, but they are on the mission. So let's pray for Senior Dave, let's pray for Director Jay apatikane with any other things. Pia sisi tuko in blackout, venye nyinyi mko in blackout, si ni kweli? Mova, do you have anything to say ama unasema mambo yetu maybe tumalizie hapo?
Sawa, tumekutana nao next tutawa update.
So mi nimesema thank you for the time you have been with us. Mova amesema mambo iko fiti. So wacha pia si tuongee, but today at night tutakuwa live I think. Si ndio? Leo usiku tutakuwa live to update anything, but kama pia mimi nitapokea any information about the story, I will just come to update you, tuone mambo inaenda namna gani, but don't miss out my live today. Sijui kama pia Senior atakuwa live, na hata kama pia atakuwa live, pia sisi tutaingia live. Na kama pia sisi tutasikia any information, pia si kama tukisikia sahi report kuna kitu iko mahali kuhusu Jay ama kuna mambo, tutafika hapo, si ndio Mova? Tutafika. Hata pia tunaweza fika na tuwaite tuwaambie Jay iko, nani Senior pia siku cheni huku tumesikia hii na hii ama tumepata hii na hii, tutafika pia sisi. Tutakosa kufika kama tutapata any report, but so far si tuko tunangojea tuma updates tuone mambo itakuwa namna gani. So if you have something to comment, just you comment down there at Kito Smart KE TV, utuambie mwelekeo wapi ni upi ama wazo lako ni lipi. Wewe unaweza tuambia maybe tufanye nini. I thank my brother DMK, anaitwa DMK Favored. DMK Favored, by that mimi nimesema thank you for your call. Ulinicall asubuhi, by that was nilikuwa bado nalala, ukanipigia asubuhi kuniuliza mambo iko namna gani, nikakuelezea tu venye iko juu pia mimi si understand maybe kitu yoyote venye saa hii tuko juu pia mimi I'm just in black. So whichever time you are watching this video, let's wait for the updates, let's wait kama venye itakuwa, but keep on praying. Tuombe, tuombe Mungu atupee mwelekeo, atupee akili, atupee nguvu na afya, na maadui tuzidi kuwarudisha chini. So mimi nimesema thank you. Mimi sina lingine, mimi nimesema asanteni sana. Wacha tupatane next time, maybe mambo yakiwa sawa. Bye bye.